Haya, asante sana. Mama Margaret, mke wa Mwalimu Eliud, watoto wake wote walio hapa na wajukuu, familia ya mzee Eliud Buku Munyori, pamoja na watu wa kijiji hii, marafiki, viongozi wetu wa kanisa mlio kuja hapa kusimamia kazi hii, watu wote wa hapa Roro pamoja na Kiamuturi ama Kiamutugi ama inaitwa nini? Kiamuturi, na wananchi wa Mathioya, hamjambo? Andu aitũ mũriega, mũriega rĩngĩ, Ngai no mwega hĩndĩ ciothe. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bas, mimi kwanza nimefika hapa kwa niaba yangu mwenyewe na pia kwa niaba ya mkubwa wangu Rais wa Kenya, na vile vile kwa niaba ya serikali yetu, ili tuwaletee rambirambi zetu za dhati kwa familia ya rafiki yetu Munyori Buku na pia kwa watu wa sehemu hii na kanisa la sehemu hii kwa kumpoteza mmoja wenu, mzee Mwalimu Eliud. Poleni sana. Mzee huyu vile tumesomewa kwa historia, alifanya kazi nyingi kama mwalimu na vile vile alikuwa mkulima na vile vile alitusaidia katika uongozi hata na wa kanisa, na ndio tumefika hapa kwa sababu ametuacha ili tuweze kushirikiana na nyinyi katika safari yake ya mwisho, na pia mjue ya kwamba mbali na kuwa mzee wa kijiji hapa, pia sisi tulimtambua kama serikali ya Kenya kwa sababu ametupatia rais pamoja na mimi mfanyikazi huyu kijana wenu Bwana Munyori Buku. Hata ingawaje hatukupata nafasi ya kushirikiana na mzee, lakini kupitia kwa kijana wake Munyori Buku tumepata mtu ambaye ni wa bidii na ametusaidia katika kazi zetu za serikali ya Kenya. Tunataka kusema kwa mzee Eliud, mama Margaret akiwa sasa ndiye amebaki hapa kama mzazi, asanteni sana kwa yale mumetufanyia, mumetupatia Munyori Buku kama mfanyikazi wetu, na mzee pia amelea familia ambayo inafanya kazi katika sehemu hii na kutusaidia katika kujenga taifa letu la Kenya. Poleni sana kwa kumpoteza mzee Eliud kama watu wa hapa Kiamuturi. Poleni sana watu wa Roro. Tumesikia kwamba alikuwa mshiriki wa kanisa la ACK na nimesikia ya kwamba ati leo iko kwa jambo. So, lakini mnalala kweli usiku? Kama mchana maneno ni namna hii, si usiku ni balaa zaidi. So mtatusamee, hata nimemwambia Munyori hapo, hey, sasa hapa inaonekana tutaharakisha, lakini tumefurahi kufika katika kijiji yenu hapa. Tumefurahi kuwaona. Ametusaidia sana katika ofisi zetu na Kiingereza. Sasa nimejua kumbe mzee Eliud ndio mwenye Kiingereza. Munyori Buku wako naye ni kwa sababu mumesikia huyu mzee alikuwa district discipline master, kumbe nyumbani ni huku. So imekuwa siku mzuri pia nijue tofauti ya Wahondora na Kiamuturi. Asanteni sana kwa ile bidii mnafanya, na mimi nataka nichukue nafasi hii kwa sababu najua mzee Eliud ni mmoja ya watu ambao walitupatia nafasi ya uongozi. Yeye alitupigia kura, mimi na Mheshimiwa Rais, na ningependa kuwaambia kama watu wa Mathioya na hapa Murang'a ya kwamba hiyo kazi ambayo mlitupatia tumejaribu kuisukuma, na katika harakati ya kufanya hiyo kazi tumeanza pale nyuma. Nyinyi mnajua 2013 wakati tulikuja Murang'a hii, mbali na barabara ambayo mmetuambia ambayo mna leo, watu wenye stima tumefikisha watu 150,000, 150,000 people in this county are now connected to electricity, na bado shughuli hiyo inaendelea mbele. Hapa Mathioya tunajenga Technical Training College, Gatanga tumejenga Technical Training College, kule kwa Alice Kandara tumejenga Technical Training College. In fact, tunajenga Technical Training Colleges 5 mpya katika kaunti hii yenu ya Murang'a. Nia yetu ikiwa ni kusaidia na kuwatayarisha vijana katika kupata nafasi ya kuchangia katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nakubali ya kwamba kuna sehemu kubwa ya kazi hiyo ambayo bado inatakikana kufanyika. Hata hii mmesema ya Mau Mau Roads ambayo tuliweka pesa ya serikali ili kuzitengeneza. Najua ya kwamba hiyo barabara itakuja mpaka hapa Moiro hapa chini, na mmesema badala ya kupiga kona kwenda pande ile, mnataka ikuje ipitie hapa iende mpaka Ruru hapo. So nimesikia na nitahakikisha ya kwamba wale wanahusika katika wizara yetu ya barabara, hiyo habari imewafikia kwamba mnataka hiyo barabara ipitie hapa. Mimi vile vile nataka niwaambie asante sana kwa kutuombea na kuombea taifa letu na kuombea uongozi wa taifa letu la Kenya inayoongozwa na Rais wetu Uhuru Kenyatta, na tuendelee kuishi kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tukienda mbele hatuwezi kukubali Kenya igawanyike tena. Tunataka kuunganisha Kenya ndio tushughulikie mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Hata kule Kiambaa na Muguga, watu wengi hasa vyombo vya habari hawaelewi ni nini inaendelea huko. Wanafikiria ya kwamba ni huyu versus the other one, ama ni kundi hii versus the other one. Ile inaendelea pale ni a friendly match kati ya chama yetu ya sasa ya Jubilee na chama yetu ya future ya UDA. So hakuna shida hapo, hiyo ni maneno tu ya kawaida. Na unajua watu wa Kiambaa tuliwafanyisha mtihani mgumu sana.
To choose between the present and the future. Na wakawa ni watu werevu, watu wa Kiambaa na Muguga. Wakasema, "We have business with the present, tutapatia kiti ya Muguga. Na pia tuko na mpango ya future," wakapatia kiti ya UDA kutoka Kiambaa. So si mnaona ni watu wamejipanga, wamepanga maneno kabisa. Sasa ikawa kulikuwa watu wengine wanatafuta win lose, lakini watu wa Muguga na Kiambaa wakaamua win win, si namna hiyo? So mambo hiyo ni sawa. Sasa tuendelee na hata ile mzuri zaidi, walitumalizia ile kazi BBI ingefanya. Ilikuwa imesemekana BBI ndio isaidie sisi kusitokee fujo baada ya uchaguzi. Sasa watu wa Kiambaa na Muguga wametuonyesha ya kwamba inawezekana ifanyike uchaguzi, iishe, hakuna fujo na watu waende kazini. Kwa sababu moja tu, sio lazima ubadilishe katiba ndio kuwe na uchaguzi wa amani. Hapana, ni ule ambaye ameshindwa akubali ya kwamba ameshindwa, basi maneno inakuwa sawa sawa. Yule alishindwa Muguga, alishindwa na kura 27, lakini alikubali. Yule Kariri Njama ambaye alishindwa hapo Kiambaa pia amekubali na mambo imekwisha. So wale watu wanasumbuanga sisi wakati baada ya uchaguzi, wanaenda kufanya maneno, wanaleta fujo mpaka wanafanya swearing in. Sasa wamepata masomo hapo Muguga na Kiambaa. Hiyo ndio maneno inatakikana iwe inafanyika. Kenya itaendelea mbele, hakuna haja ya kusumbua katiba. Ama namna gani? Si mambo ni namna hiyo rahisi? Wanahitaji masomo mengine kuliko hiyo. Wamepatiwa masomo hapo ya rahisi na hawajalipishwa. Sasa wasome hapo, tuende mbele, wawache kusumbua sisi. Mwisho, mimi nataka niwaambie ya kwamba sisi tunataka tushirikiane, na kazi ya muhimu kuliko kazi zote ni ile tulifanya, na mimi nataka niwahakikishie itaendelea kufanyika katika taifa letu la Kenya ya maendeleo. Hatuwezi kurudi nyuma katika siasa ya kugawana na siasa ile ingine. We want to move forward as a nation and we want to work together. Si namna hiyo? Na ndio nimewaambia hawa watu wageni tuliwakaribisha wawache kusumbua rais, kwa sababu unajua hawa watu wa NASA ni watu wa tamaa mingi. Wamekuja hapo wakatuambia tubadilishe hii katiba, tunataka viti mingi ya kugawana, kwa sababu unajua ni watu tano sijui sita, na kila mtu anataka kitu kubwa ya kuongoza. Sasa wakasumbua sisi, wakalete rege, wakalete nini, tubadilishe hii katiba ndio ipatikane kiti ya huyu na huyu na huyu. Sasa tumefanya hiyo kazi miaka 4 hii ya, lakini mwisho sasa hiyo kazi yote imeharibika. Kotini imesema it is illegal, it is unconstitutional, it is null, it is void. Na miaka 4 imepotea. Ni mnaelewa hiyo hasara tumepata? Ile kazi mlituambia tufanye ya Big Four haikufanyika kwa sababu hawa walikuja na hii wakasema ni emergency, nataka kufanyika haraka. Sasa juzi tena wakati hiyo maneno imekwama kotini, bado wanaandama rais, wanamwambia sasa wewe utusaidie kutuunganisha. Nyinyi mnafikiri sisi tuliamka saa 9 usiku kwenda kupigia Uhuru Kenyatta ili aende afanyie kazi watu wa NASA, atuunganisha hawa?
Hapana, no, hapana. Hao watu wanatukosea. Na ile Big Four kwani iliendaje? Si ilikuwa lazima tutafute pesa ya kuweka kwa kahawa ndio iweze yule ako na kahawa badala ya kupata kilo 3 apate kilo 10. Tuweke pesa kwa chai, tuweke pesa kwa biashara, tufanye maendeleo, sio kwenda kufanya hiyo kazi wao watu wanatuuliza tufanye. Lakini mi nimeona wameanza kuokoka. Nimeona sasa siku hizi wanaongea mambo ya uchumi. Basi nimewakaribisha, nimewaambia karibuni sasa tuongee mambo ya kupeleka Kenya mbele. Wacheni rege, wacheni kitendawili, wacheni story. Kujeni tufanye hii. Si namna hiyo? Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa hapa Kiamuturi, mnafikiri mtu ya kitendawili atajua mahali mioro iko hapa chini, ajue barabara inatakana ikuje ipite hapa ndio iende mpaka Ruiru, atajua? Na mimi nataka niwaulize nyinyi, hata kama tumeishiwa kiasi gani, hata kama hatuna mpango kiasi gani, sisi ni watu tunaweza kwenda ODM? Ati Jubilee inapelekwa ODM, ati sisi tuandamane na Jubilee twende ODM? Hapana, hapana. Tutaenda kujifunza kitendawili saa ngapi? Na sisi ni watu wa kazi mingi. Ama nyinyi mko na nafasi ya kujifunza kitendawili? Sasa kahawa itakwama, chai itakwama, biashara yetu itakwama tukienda kuongea. Hapana, no. Hata nyinyi mnaelewa hiyo maneno, hapana. Lakini Mungu atatujalia. Si namna hiyo? Wachungaji, mimi nataka niseme asanteni sana, endelea kutuombea, ombea taifa letu. Na watu watulize maneno, hakuna maneno mgumu sana. Mungu yuko. Mungu atatujalia, tutafanya ile mapenzi ya Mungu na Kenya itaenda mbele. Huyu mzee Eliud mumesikia hapa, ni kati ya wale watu ambao watu wengine wanalalamika ati wanapeleka pesa kanisani. So mmesikia huyu naye alipeleka pesa kanisani. Kama ule mtu wa kitendawili angekuwa hapa angelaumu huyu mzee sana. Angekuwa anampigia kelele. Vile analaumu mimi. So huyu mzee Eliud angekuwa na shida sana na huyu mtu. Lakini hata na hivyo mmesikia kuna kazi alikuwa anafanya huko kanisani, kusaidia kanisa. Na kwa sababu yeye amesafiri na nasikia hiyo kazi haijakamilika, na mimi nimefika hapa, na mimi si mtu mdogo sana. Kwani deputy president ni mtu kidogo? Naweza kufanya kitu ka kitu. So nitapatia Munyori huyu 500,000 apeleke huko kanisani. Hiyo kazi ya baba yake, kazi ya Eliud ikamilike. Ndio mahali ameenda ajue aliwacha watu huko nyuma ya kukamilisha hiyo kazi. Na watu wawache kusumbuana na sisi tukienda kanisani. Oh, huko naye tayari. Haya, very good. Asante sana. Na watu waache kusumbua sisi. Sisi ni Wakristo kwanza. So tumeokoka, tunampenda Mungu. So tukipeleka pesa yetu kanisani, sisi watu waulizi yenu mnapeleka wapi? Tunasikia mnapeleka kwa waganga usiku. Sasa mko na haja gani na yetu tunapeleka kanisani? Na yenu hatujawauliza? Ama mmewauliza? Wachana sisi. So asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Mwathani amurathime.
Wow. What do I say? What do I say, Your Excellency? And We can only say may the Almighty God bless you. May Almighty God see you through. Tutaonana huko.